Sultani, najua adhabu inakuwa ni nzito sana endapo kama nitaleta mtu na akakiuka. Naomba unisamehe sana kwa hilo. Naomba unisamehe sana. Ipondo pila, ipondo pila, ipondo pila Sultani.
David, narudia tena, siku 3 nakupa. Usipofanya nilichokuagiza, nitajua nini cha kufanya.
Ipondo pila. Na hizo siku 3 haziwezi kufika.
Bila shaka umenielewa. Nahitaji mrejesho ndani ya siku 3. Muwe mmerudi hapa, vinginevyo nitawanyosha.
Ipondo pila, ipondo pila.
Unaweza ukaenda.
Yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Karibu shoga.
Asante za hapa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama.
Na watoto hawajambo?
Watoto hawajambo. Sijui wewe nyumbani.
Nyumbani ni salama kabisa. Mnaendeleaje lakini?
Kwanza watoto wananitatiza. Yaani wananipa pia mawazo hata mimi ni mama wao.
Nilikuwa napita naenda kwa huyo mama hapo. Kwa na shida naye, lakini nikaona sio vyema ni kusalimie kwanza shoga yangu.
Hapo jirani. Sawa sawa.
Vipi na mbona siku hizi huonekani?
Kwanza watoto wananitatiza. Yaani wananipa pia mawazo hata mimi ni mama wao.
Nini shida?
Hasa hasa kuhusu Sulemani. Yaani Sulemani hayuko sawa kabisa. Yaani muda wote, yaani ana amejinamia tu, unaweza ukamuuliza nini shida, japo yaani hata ukiweka chakula hale. Yaani muda mwingi anakuwa yuko tu kwenye mawazo. Katika hali tu ambayo yaani sielewi shida ni nini. Yaani mpaka nawaza. Au kwa sababu hii hali tunayoishi nayo humu ndani kaichoka.
Ulishawahi kaa naye ukamuuliza labda na tatizo lolote?
Hapana. Sijakaa naye.
Sasa ninachokushauri, akirudi baadaye kaa naye chini, muulize. Kaa naye kirafiki kabisa. Yaani usikorome tu, una shida gani, una nini? Kaa naye kirafiki kabisa, muite vizuri, muulize, mwanangu nakuona uko tofauti, kuna shida gani? Anaweza akakwambia.
Sawa, nitafanya hivyo, lakini natamani nipate angalau pesa nimpe naye akajitafutie huko kama anavyotafuta wenzake. Lakini sasa nashindwa ndaanzaje, naanzia wapi? Sina chochote.
Basi hapo kwenye nani, kwenye kajihela hapo.
Okay, nakusikiliza.
Suleiman.
Yes.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Kabisa.
Bila shaka kabisa.
Oh. Hivi Suleiman, wewe unataka kucheza na akili yangu, si ndio?
Yaani unataka kucheza na kazi za watu. Unataka ifunge akili yangu kwamba utembee nayo popote utakapoenda wewe uniongoze mimi, si ndio? Eh? Nataka nikuulize swali moja. Wakati wewe unahitaji masuala yako, unataka kuishi kama mimi, kama ninavyoishi mimi. Je, tulivyoenda kule uliongozana na mimi au ulienda peke yako?
Na sisi tuliongozana mimi.
Tuliongozana, si ndio? Okay, tuliongozana, si ndio? Nini kilichokufanya wewe ukaenda kwa mkuu kwamba masharti huyawezi? Yaani huwezi kufanya chochote kabisa. Alafu unapata ujasiri wa kumwambia kila kitu unachotaka wewe. Kwamba yaani umemuona yule ni shangazi yako, unaweza tu kumwambia lolote akakubali, si ndio? Unajua miko ya pale? Suleiman, hivi angekwambia wewe ukamlete sisimizi mjamzito au mende mjamzito, ungeweza? Akakwambia bwana, naomba uniletee ukucha wa mende. Eh? Niletee ukucha wa sisimizi, ungeweza kupeleka? Niletee ng'ombe sharobaro anayekunywa maji ya chupa, ungeweza kupeleka? Bro, umepewa masharti ambayo yani hata mtoto mdogo anayaweza. Wewe unakuja kumjibu tu eti siwezi. Unataka kuniweka mimi katika hali gani? Wewe unajua mimi ndio nitakayeingia gharama ya hicho kitu ambacho wewe hukitaki. Eh? Sasa yani uelewe kitu kimoja Suleiman. Kama ukileta mchezo katika hili, elewa kabisa mimi ona kupoteza. Na sioni faida ya kutaka wewe ubaki, mimi niangamize maisha yangu, yani nionekane mimi kwa sultani kama sina akili, kama mimi ndio msaliti, wakati msaliti upo. Unahisi hilo linakuja?
Okay. Sawa, mimi nimekuelewa vizuri sana. Kitu ambacho naweza nikazungumza, ndugu yangu, mimi ni akili timamu. Tena akili timamu za kuenea kabisa. Umeshaona, unajua unanisikia vizuri, wewe unanifuata vizuri sana. Kitu ambacho naweza nikazungumza kwamba mioyo inapishana. Roho yako wewe sio ya kwangu mimi. Machungu yangu kwa ajili ya familia yangu mimi, wewe huwezi kuyachukua au huwezi kuyabeba. Mimi ndio najua thamani ya familia yangu ikoje. David, nilikuja kwako nisaidie, sio nipeleke sehemu kama zile. Umenifuata vizuri? Hivi hebu niambie kwanza, kwa masharti niliyopewa mimi ya kumua mama yangu, haya, hizo hela ambazo nataka kutafuta ni kwa sababu gani? Naenda kuangalia kwa sababu najua kwamba hizi hela nazotafuta ni kwa sababu ya kuhudumia familia yangu. Tena nianze tena mimi huyo huyo kuanza kuwa familia yangu. Wewe kuweza? Tena cha kushangaza mimi ni line bro, ndugu yangu, hicho kitu kwangu never sikiwezi. Nimekaa chini nikafikiria nikaona no. Najua kwamba, acha nikwambie kitu David. Najua nilivyoingia mimi mwenyewe na miguu yangu, nilivyofika pale, sijapata hata senti yenu hata moja, hata shilingi 10 yenu sijachukua. Kwa hiyo ni kwamba ninachohitaji mimi ni kwa niacheni na maisha yangu.
Nitajaribu kupeleka hilo wazo kwa mchungaji, nione atuchangishe hata sisi wakina mama. Huyu atakayetoa 200, atakayetoa 500, atakayetoa chochote. Tuone kama itatosha shilingi ngapi ili angalau uje umpe aende akajitafute kama wanavyosema.
Kwa kweli nashukuru sana kama utafikisha huu ujumbe. Yaani hapa niko kwenye kichwa moto sana. Yaani kichwa kimechanganyikiwa sana. Hata sielewi yani. Unajua nakosa amani. Yaani mpaka nahisi tena ugonjwa unataka kuanza upya. Kwa sababu anavyoniweka katika wakati mgumu.
Hayo mawazo au kampa mimba yule mchumba wake. Si nilisikia na mchumba yule. Maana vijana bwana, mambo mengi.
Kwa hilo bado sijapata uhakika. Japo kweli yule mchumba wake anaye, lakini taarifa hizo mimi sina.
Huwezi kujua, huenda anafikiria maisha ya hapa kijijini, halafu tena nimempa ujauzito mtoto wa watu. Yaani sasa hilo linaumiza vijana wengi sana.
Yaani ananiumiza kichwa, mpaka unafikia saa tu hata mwenye kula sili, maana kunaweka chakula hali. Sasa mimi kama mzazi nitapataje kula? Kama mtoto hataki kula, afanyaje? Furaha yangu nikiwaona watoto wangu wana furaha wote, lakini unapomkuta mwingine yani hayupo sawa. Yaani mimi sielewi Suleiman ana shida gani kinachomtatiza yeye ambacho anashindwa kuniambia. Inawezekana labda ana swala lingine zito tu ambalo mimi silijui, anashindwa kunishirikisha. Basi kama anashindwa basi aende hata kwa rafiki yake amshiriki, amwambie aje anambie kama kuna tatizo gani. Unajua watoto wa kiume pia nao wanakuwa na nini? Wana siri fulani hivi. Pengine kuna kitu anacho. Na pengine tunaweza tukasema hivi, sijui yeye mwenyewe, kumbe pengine ana tatizo la ugonjwa, anashindwa kusema.
Ni kweli. Ni kweli.
Umeona?
Basi Mama Suleiman, mimi ni kuahidi hivyo, nitalipeleka hilo wazo kwa mchungaji, tuone kinachopatikana, ili uje ufanye kumpa, ili uone na yeye anajikwamua vipi.
Haya, sawa, mimi nashukuru kwa kunitembelea, lakini pia naomba kama ukikutana naye, pana rafiki yake mmoja hivi, rafiki yake mmoja mfupi mfupi hivi, jina kidogo limenipotea.
Nikimuona tu nitamuuliza vizuri tu, na kama kuna kitu lazima ataniambia.
Sawa, nitashukuru sana.
Haya basi, naomba nisiwe mkaaji sana, niende kwa huyo mama mara moja. Sinaona muda wenyewe sio rafiki.
Basi haukai hata tupike pike kidogo upate chochote kitu jamani.
Na yani muda wenyewe umenibana sana.
Basi sawa.
Haya, haina shida.
E Mungu, e Mungu, na mifungo langu liko wapi? Maana sio kwa shida hizi. Wahenga husema riziki mafungu saba, kwani mi la kwangu liko wapi?
Nipambane nilivyokuwa nikipambana, lakini kusema kwamba mimi niende huko nianze kufanya mambo mlioniambia, nimechoka. Kama atanibadilishia masharti mengine tofauti na hayo, nipo tayari. Lakini tofauti na hayo nimesema kwamba mimi kwenye mambo yenu hayo siyataki tena.
Sema ni hivyo ni chizi. Unavyoongelea swala la kubadilishiwa masharti, kuwa makini sana. Na hicho kitu kama ulizungumza kinaweza kukugharimu. Leo hii akakwambia niletee mama mjamzito mwenye miezi 6 na ambaye umempa ujauzito jana. Hivi kutoka jana mpaka leo kuna siku ngapi? Kuna masaa mangapi? Kuna dakika ngapi? Tumia akili. Sio tu yani mwili wako usikuendeshe wewe au kumwangalia mama yako pale nyumbani na dada yako. Oya, sikiliza, mwanzo ulipokuja kwangu nilikwambia kabisa nahitaji mtu jasiri, ukasema uko fresh. Nikasema hivi, pale kuna vitu ambavyo mtu utahitajika kuambiwa, ukasema haita, yani uwazi. Alafu kumbuka kati mimi na wewe tumeenda msituni. Yule ni ndege tu alipita, ni kipepeo. Lakini ilifika wakati yani ukashindwa hata kutembea. Suleiman, naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi sicheki na wewe. Mimi sichezi na wewe. Na hata familia yako mimi hainihusu. Wewe ndio ulikuja hapa kuhitaji uishi kama ninavyoishi mimi. Na wala sikukulazimisha. Bado siku ya pili wewe ndio ulipiga simu kwa bwana niko tayari twende. Nikakupeleka. Leo hii unaenda kwa Sultani unaniambia mimi eti huwezi.
Nimesema hivi, mimi hayo mambo sitaki tena.
Hautaki.
Na hela zenu sisitaki tena.
Hautaki.
Ndio.
Unahisi mimi naweza nikawa na msamaha na wewe? Mimi siwezi kuwa na msamaha na wewe. Alafu kumbuka, yani yale uliyoyaona msituni yale ni madogo. Ni madogo sana. Na hizi siku zile ulishtuka sana lakini madogo. Na bado nakuonea huruma. Suleiman, yani ukiona mawazo yako na akili yako jioni ya leo hii bado inakutuma hivyo hivyo kwamba msimamo wako utakuwa hivyo hivyo. Bro, mimi nakuhakikishia unaenda kuumia. Leo hii unaponiona mimi hapa nakuja hapa kwangu unanipata, unaona kama ni kitu rahisi, ila itafika wakati simu zangu utazipata na wala simu haitaita. Hata ukija hapa hakuna mtu atakaye kufungulia mlango. Hata huyo binti unayemwona ndani labda unamkuta, hutomkuta. Bro, unaniletea masiala. Yaani mimi siwezi nikaangamiza uhai wangu, nikatoa gharama yangu kwa sababu yako wewe. Hicho kitu ulikitaka wewe.
Okay. Sasa ipo hivi ndugu yangu David. Nasema hivi, nilivyoingia pale na ndio hivyo navyotoka. Nimesema hivi, hela zenu sizitaki. Mimi nasumbukia familia yangu, naenda kwa sababu nitasuluhisha familia yangu. Tena mimi ndio wa kwanza kuzuru familia yangu.
Okay,
ina maana matatizo yote ya familia yote yaangukie kwangu mimi kwa sababu ya mambo yenu hayo.
Sawa. Ndivyo ulivyoamua.
Sasa ni hivi, Bwana David. Mimi matatizo nimeanza kupita toka zamani sana. Shida na matatizo mimi nayajua. Usumbufu wa maisha naujua vizuri sana. Kwa hiyo haya mambo yenu hayawezi kunitisha chochote. Nimekataa tena, siwezi kufanya vyote mlivyoniambia. Na mtakachofanya chochote fanyeni.
Ila nakwambia hivi, simu zangu utapiga hazitaita na utakuja hapo hutonipata. Ila angalizo, usije ukanitafuta kwa lolote. Kwa lolote lile, hata likutokee nini. Mimi nataka nifanye ili ujue kuwa mimi nilikuwa naongea hapa nikiwa serious.
Pote mbali.
Sawa.
Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake.
Give
Na sio ni lazima, na usipotekeleza tutaanza na wewe, tutamaliza na familia yako. Na hisi umenielewa.
Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Kwa yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi. Haya maisha tunayoyahitaji kwa haraka, mwisho wake huwa ni kuyajutia tu.